Shirika la ndege la Turkish Airlines limezindua mipango ya kupanua kwa kiasi kikubwa huduma zake za safari za ndege hadi Tanzania kuanzia Juni mwaka 2025. Hatua hii ya kimkakati inalenga kuimarisha mawasiliano kati ya Uturuki na Tanzania, kuwezesha kuongezeka kwa usafiri na utalii kati ya mataifa hayo mawili. Kulingana na ratiba iliyoboreshwa, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, safari za ndege zitaongezeka kutoka huduma nne za sasa za kila wiki hadi safari 14 za kila wiki, hivyo kuwapa abiria urahisi wa kuondoka mara mbili kwa siku. Zanzibar, shirika la ndege litaongeza huduma zake kutoka safari 9 hadi 14 za kila wiki na kuhakikisha safari mbili za kila siku hadi eneo hili maarufu la kisiwa. Dar es Salaam, huduma kwa jiji kubwa la Tanzania zitapanda kutoka safari 7 hadi 10 za kila wiki na hivyo kutoa urahisi zaidi kwa wasafiri. Upanuzi huu unasisitiza dhamira ya shirika la ndege la Uturuki katika kuboresha ufikiaji wa vivutio maarufu vya Tanzania, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti, mlima Kilimanjaro na fukwe safi za Zanzibar. Kwa kuongeza muda wa safari za ndege, shirika la ndege linalenga kukidhi mahitaji yanayoongezeka kutoka kwa watalii wa kimataifa wanaotaka kuchunguza mandhari mbalimbali za Tanzania na urithi wa kitamaduni tajiri.